Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Hali mbaya ya miundombinu ya soko la Temeke Stereo jijini Dar es Salaam imewalazimu baadhi ya wafanyabiashara wa soko hilo leo kufanya biashara zao huku wakiwa wananyeshewa na mvua na wengine wakifanya biashara hizo pembezoni mwa maji machafu. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa soko hilo amesema swala hilo tayari wamelifikisha serikali kuu kutokana na malalamiko ya wafanyabiashara, hasa kipindi hiki cha mvua zinaponyesha, hali inakuwa mbaya sana kwa wafanyabiashara kufanya shughuli zao.
Na mkurugenzi ambaye tunaye sasa hivi ni mkurugenzi mpya, ni mkurugenzi ambaye tunaye hatujamaliza naye hata miezi mitatu minne nafikiri bado. Kwa maana hiyo kuwa alivyofika tu nikamwelekeza, nikamzungusha soko zima, nikamwelekeza bwana, hali umeiona hii, hali umeiona hii, hali yani kila sehemu, mpaka mabati ambayo yanavuja nimemuonyesha yote. Naona. Na kauli ya mwisho nikamwambia mkurugenzi, unaweza ukatoa mabati ukaingizwa mabati, lakini mvua ikiharibu mbao, maanake utatoa mabati na utakuja kuingiza na mbao, kwa gharama zitakuwa zimekwenda juu zaidi. Naona.
Adha tunayoipata ni kubwa sana. Mvua kama hivi ikinyesha, maji machafu mengi, kwa maana hiyo tunashindwa hata kufanya biashara kipasavyo. Tunaiambia serikali waje kutufanyia usafi ili mradi tusipate matatizo ya kibiashara, kwa sababu unapofanya biashara na sehemu sio salama, kwanza zile biashara zile zinakuwa si mzuri, na sisi wenyewe vile vile tunakuwa hatuko vizuri.
Tuendelee na Kurasa. Madereva wa daladala na vyombo vingine vya moto wanaotumia kituo cha mabasi cha Tabata Kimanga jijini Dar es Salaam wameitahadharisha serikali kuhusu uwezekano wa kutokea kwa mlipuko wa magonjwa kutokana na kituo hicho kutokuwa na vyoo. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wamesema wanalazimika kutumia vyoo vilivyopo katika nyumba za jirani na kituo hicho kwa kulipia shilingi 300, huku baadhi ya watu wasiokuwa na pesa hiyo wakijisaidia haja ndogo kwenye chupa na kuzitupa kwenye mifereji karibu na kituo hicho.
Choo ni mpaka vya watu binafsi ambao wamejenga nyuma kwenye nyumba zao vya kulipia. Kwa mtu kuja kusaidia uende kwa mtu. Sasa hii inakuwa haipendezi kwa sababu inawezekana ule mtu siku akawa hayupo akafunga. Kwa hiyo inapelekea watu wanakojoa kwenye vichupa wanatupa, kama ukiangalia kwenye mifereji kule kuna watu wanatupa. Mbali na hiyo kuna watu wengine ni watu wazima lakini hawajielewa, sio wastaarabu, wanaweza wakafungua milango magari wakakojoa hapa. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba swala la miundombinu hapa ni mibovu.
Choo cha serikali hamna, stendi hamna, na tushalalamika mpaka diwani anajua hili swala, lakini diwani anatudanganya danganya, hatuoni chochote. Barabara tumelalamika, hamna chochote kinachofanyika.
Sasa hivi kuna mlipuko wa magonjwa mbalimbali kama unavyojua. Sema ni serikali ndio iko nyuma kwa hapa kwetu. Sio choo tu. Hapa ni vitu vingi, hata swala la usafi, dustbin hamna, stendi kama unavyoiona ilivyo. Kwa hiyo ni vyote tu, sio choo tu, ni karibia vyote hamna.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Amani huko Buza jijini Dar es Salaam ameiomba halmashauri ya manispaa ya Temeke kuingilia kati ujenzi wa mifereji ya kupitisha maji ambayo imejengwa bila ya kufuata mkondo wa maji, na matokeo yake mvua zinaponyesha husababisha maji kwenda kwenye makazi ya watu. Akizungumza na Kurasa, amesema mifereji hiyo imejengwa bila ya kumaliziwa kama inavyotakiwa katika ujenzi wa mifereji na badala yake imeachwa ikiwa haijakamilika, na hivyo kipindi hiki cha mvua endapo zitaendelea kunyesha zitasababisha athari kubwa ikiwemo maji kuingia kwenye makazi ya watu.
Athari zake ni nyingi, kwa sababu maji yakiwa hayana sehemu ya kupita huwa yanaingia kwenye makazi ya watu. Na mfano mzuri mtaona hapo mbele kwamba upo mfereji umeachwa kwenye makazi ya watu, lakini kutoka hapo ulipoachwa mpaka kwenye bonde haifiki kilomita 100. Tuliamini kwamba hawa wataalamu wetu wahandisi wangeweza kuusogeza ule mfereji mpaka katika bonde, sababu kipindi hichi ni kipindi cha mvua, kunaweza kukatokea athari nyingi, milipuko ya magonjwa haya, maji taka yanapoingia kwenye makazi ya watu au uharibifu wa mali.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutazama Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.